Alichokisema msanii Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha Donna. Diamond Platnumz kafunguka kwa kusema kwamba haogopi kuacha mwanamke, na akiona mwanamke kama Tanasha Donna alikuwa anakaribia kumwacha, ndo maana aliamua kumpiga matukio mengi, na Tanasha Donna hawezi rudi tena kwa Diamond Platnumz. Na kama tunavyojua msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye adumuge sana kwenye mapenzi yake yeah. Na nasikia kwanza Mama Dangote na Yuda anamwongelea Esma Khan, Esma Platnumz ndo waliompiga kikao cha mwisho Tanasha, kikao pambe kilichomfanya aondoke pale Madale. Ni bora kuwa single kuliko kudeti na familia nzima yeah. Yeah, as you know, unajua Diamond Platnumz anavyomkubali sana mama yake na anaipenda sana familia yake. Kwa hiyo yani Diamond Platnumz akileta mwanamke pale kwake Mbezi Beach huwa inakuwa ni mtafaruko, kwa sababu unakuta maza anaishi hapo hapo, ukiangalia dada anaishi hapo hapo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anashindwa kuenjoy na inakuwa kama ni ndoa ameoa familia nzima, na ndo kilichomfanya Tanasha Donna aondoke baada ya kuchambwa sana. Yani Mama Dangote na Esma Khan wamemchamba sana, huku Mama Dangote akisema amewaletea balaa katika familia yake. Yani mtoto wa Tanasha ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Junior au Nasib Abduli ni mtoto ambaye tumeona sio sura sana ya babake Diamond Platnumz. Tumeona ni mtoto mmoja, yani amefanana na watu wengi. Wa kwanza akiwa anamdedicate Mwijaku, wa pili Harmonize, mwingine Idi Amin. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanasha ameshindwa kukaa pale, ameshindwa masimango ya Watanzania, na kama unavyojua Diamond na mama yake wana asili ya uzalamo, mambo ya kuchambana chambana pale umefika. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata update kali zote zinazokiki mitandaoni.